Naam, asante na karibu tena kuendelea kuiangalia Baraka1 TV kokote ambako mko mnatutizama vizuri sana, ukiwa uko Australia, Canada, Europe, pia US, South Africa, Kinshasa, Lubumbashi, Goma, Beni, Ituri, Bukavu, Uvira, Baraka yote, Fizi kiujumla na sehemu zingine zote. Siku hizi kuna wale ambao pia wako China na ambao pia wako Korea, ambao wako Urusi pia na sehemu zingine. Mnaendelea kuiangalia Baraka1 TV na poleni sana kwa majukumu ambayo mko mnapitia, na sisi pia vile vile majukumu ni mengi na kazi nyingi ambazo tuko tunazifanya, ili mradi tu kwamba tunahakikisha tunapiga chini juu ili habari za moto na uchambuzi ndani ya habari za moto zinawafikia na mnakuwa mko mnapata habari kila siku kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia Baraka1 TV. Habari ambayo nataka nizungumzie siku ya leo ni kuhusiana na vijana wa Kifuliru. Hawa ni vijana wa Kifuliru ambao walikuwa ndani ya Biloze Bishambuke, ambao sasa hivi wamegeuka, wamekuwa ni maadui hapa tarafani Fizi, sio tena wazalendo, lakini wamekuwa ni maadui. Kwa nini nasema kwamba wamekuwa ni maadui na kwa nini nasema vijana wa Kifuliru wa Biloze Bishambuke? Ndio nina maana yangu kusema hivyo kwa sababu wanakosesha usalama maeneo ya Fizi. Ila kabla kwanza sijaingia ndani, sijatoa details za kutosha, fanya hivi: gusa hapo kwenye like, gusa hapo kwenye subscribe, pia unaweza ukacomment na ukashare. Baraka1 TV hii itakufanya uwe mtu wa kwanza kila tunapoachia video unaweza kuipata, na pia unakuwa mtu wa kwanza kupata habari za moto na uchambuzi kutoka Baraka1 TV. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Naam, tuanzie sasa hapa. Tunajua kwamba Biloze Bishambuke ni kikundi, hapo mwanzo kilikuwa ni kikundi cha autodefense cha vijana wa Kifuliru. Ni sawasawa na gisi ilikuwa Maimai zamani, walikuwa ni autodefense wa vijana wa Kibembe. Alafu mwisho siku wakaja wakachanganya, kukawa Maimai wa Kibembe, Maimai wa Kifuliru, Maimai wa Kivira, Maimai ikaenda makabila yote wakuwa na Maimai. Okay, hapo sina shida na hapo. Sasa ikaja ikatokea pia Biloze Bishambuke wakajigawa. Kuna ambao wako maeneo ya ndani ya tarafa ya Uvira na Biloze Bishambuke wengine wako tarafani Fizi. Inakuja pia inatokea kwamba wale ambao wako tarafani Fizi kuna mmoja pia wamejengua, wanakuwa sasa wao sio tena Biloze Bishambuke ambao ni autodefense, ambao sasa hivi kwa kauli ya rais wa nchi pamoja na serikali ya DRC kuwatambua rasmi kuwa kama wanaita les reservistes, armee ya reserve, jeshi la akiba. Lakini wao sasa hivi sio jeshi la akiba, bali wamekuwa sasa majambazi wa akiba. Kwa nini nasema majambazi wa akiba? Ndiyo, nasema majambazi wa akiba kwa sababu vitendo ambavyo wako wanafanya sasa hivi vinakuwa ni vya kutisha sana, na kunakoelekea huko baada ya siku kadhaa mtasikia tena vita vimepamba moto kati ya vijana hawa wa Biloze Bishambuke. Mimi naongea Biloze Bishambuke sababu wametokea huko huko, licha wamejiengua na wamekuwa na kikundi chao na wanakiita jina lao vile vile. Unaona? Hawatumii tena jina la Biloze Bishambuke, hapana, wanatumia jina jingine. Na hii inakuwa ni hatari sana, inakuwa ni hatari, na wananchi wa maeneo ya Nyange wanalalamika sana juu ya hili swala. Miezi miwili iliyopita hawa waliweza pia kuleta vurugu pale, na ikafika hatua kwamba jeshi la FARDC pamoja na wazalendo kupitia wazalendo ambao wanaongozwa na kiongozi ya Amuli Yakutumba waliweza kwenda kule na wakawatwanga, wakawapiga, wakapoteza wengi maisha, wengine wakakimbia. Na hawa walikuwa wanafanya collaboration na Twirwaneho kiasi kwamba wanakuwa wako wananyanyasa raia ambao wanaenda kwenye mashamba yao, mashamba hawataenda tena vizuri, wanakuwa wanaiba mali za raia. Yaani ni unyanyasaji, unyanyasaji, unyanyasaji wa kupindukia. Sasa tunajiuliza tupo katika nchi gani?
Nyinyi ambao mnasema kwamba mpo kwa ajili ya kutetea raia, nyinyi ambao mnajiita kwamba ni wazalendo kwa ajili ya kutetea haki, udongo wa nchi, lakini tena nyinyi ndo mko mnageuka na mnakuwa maadui tena wa wananchi na kuanza kuwasumbua na kuwatesa wananchi. Haya matukio yote yametokea maeneo ya Nyange. Nyange inapatikana tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini, katika sekta ya Nganja, ya sekta ya Nganja. Nyange iko Nganja kama sikosei. Kwa hiyo kule pia juu kuna sehemu panaitwa Itali, na huko Itali ndo ambako walikuwaga wanawekea kambi yao. Mwisho siku wakawa wanaleta vurugu, wakakungutwa kule, wakapigwa, wakakimbia. Sasa hivi tena wamerudi na wanaweka kambi maeneo ya porini kiasi kwamba wananyanyasa raia. Sasa hivi raia wengi wanakuwa hawaendi tena kwenye mashamba yao. Tunajiuliza sasa vijana hawa wanataka nini? Kiongozi wa maeneo yale Kapita, ambaye anasimamia yale maeneo ya Nyange, tuliweza kuzungumza naye pia, aliweza kutoa taarifa hizo kupitia redio Kivu ya jijini Baraka tarafani Fizi, na aliweza kuzungumza kwa mapana sana. Nitakupa nafasi hii kuweza kumsikiliza kiongozi wa maeneo ya Nyange akiyazungumzia haya mambo, akizungumza jinsi gani wananchi wanavyohangaika sehemu zile na ni nini ambacho pia wanataka kutoka kwa serikali ama kwa wazalendo wa ukweli ambao wanaongozwa na Amuri Yakutumba Jenerali ambaye yupo maeneo hayo hayo na ambao pia waliweza kudhibiti hali na kuirejesha kuwa ya salama kipindi fulani, lakini tena hali imejirudia. Kwa hiyo tumsikize kwanza Kapita, alafu nitarudi kuja kuongea mengine mawili matatu ili tuweze kufunga ukurasa wa uchambuzi wa habari za moto ya jioni ya leo. Tumsikie Kapita.
Ko kikundi kenye kilikiaga kinaitwa kama kya Nakage, ule Nakage haiko ni mu CNPSC ni mu PBB, donc ni kikundi tu kimoja kya babandi balikia kujiinstaller mwa hii eneo ya kwetu. Hivyo sisi kama mgini tuliweza kuwaita karibu mara tatu, lakini walikataa kuja. Basi CNPSC ikatuma ripoti, wakawaita hawakusikia, ndo wakaenda kuchoma kambi yao, lakini tena tulipata habari kama baisharudia pale. Ni kikundi kya jamaa moja mwenye kuitiwa Nakage na wanajiita ni wazalendo nao, lakini abeko ni mu Bishambuke, abeko ni mu CNPSC.
Upande wako kama kiongozi wa eneo hiyo, hali je, haitazorotesha usalama wa wananchi katika maeneo hayo ya Nyange?
Hiyo hali kweli inazorotesha usalama, lakini tunaendelea kufanya manegotiation porque wajaribu kutoka pa zorotesha kabisa usalama. Yaani raison valable kabisa hawajasema, lakini tunaona ni kama kuja tu kutatiza nani kwa raia, kwa wanapita mashamba, kuwa wananyang'anya chakula, kuwa wanalipisha watu wa kutoka Tanganyika, na hawajasema chochote juu tuliweza kuwaita sema waje huku tuongee nao, hawakukubali. Sisi tuliweza kufanya vikao na mutualite yao ya Wafuliru, na hivyo tukatuma wale wapresident mutualite kule, lakini kwa bahati mbaya wakaanza kuwafunga tena wale wapresident mutualite, lakini tunaona tutatokea pale, ingawa tunaendelea tuna manegotiation pour tuangalie kisi ya amani irudie.
Hivyo vikosi vya William Amuri Yakutumba wanasemaje kuhusiana na presence yao hapo? Hawajapata suluhisho juu ya hilo pia?
Walisema kama wale wa jamaa wanaendelea tu kwa pale, yani tena watarudia kuwapiga wao kama wanajeshi. Sisi tungeomba tu kwa serikali ijaribu kuwahamasisha wale watu watoke pale, juu ni tishio kwa raia, na hivyo kwa hata watu ambao wanakuwa wanalima kule raia hivyo walikuwa oblige kukimbia kule na kuacha makazi yao, kwa ambao walikuwa wameshavuna waliacha vyakula vyao kule. Sasa tungeomba labda serikali iweze kuhamasisha wale watu na watoke pale, na kama wanataka kweli kweli kuwa wazalendo wende basi munani mkambi za nini za CNPSC au za wale wa FBB wa Bishambuke au Karema bende kunini ku FARDC juu kenyewe wanafuata huku, si hatujui, tunaona tu ni kuna vita sasa, hatujui kama wanaweza kuja kutia kambi huku kwa nini.
Shukuru kwa kuwa tumeweza kupata nini ambacho kiko kinaendelea, na hii ndo hali ambayo iko huku sasa, iko inaleta uvurugu na inatia wasiwasi sana. Unaona? Maneno yote Kapita ameyazungumza, maneno yote Kapita ameyasema na ameweka kila kitu bayana. Hapa hakuna kutafuta mchawi ni nani, hakuna kuficha na hakuna kusema kwamba Labda hawa ni watu wametoka nje, ni wa umu umu ndani. Kama nilivyosema mwanzo, ni wa umu umu ndani, walikuwa ndani ya biloze bishambuke na wamejiengua kule, wameanza kikundi chao. Sasa badala ya kutetea raia, wao wanaanza kuwa wananyanyasa raia. Nafikiri Kapita mmemsikiliza vizuri, yote ambayo ameyazungumza ndio jinsi hali iko inaendelea huku maeneo ya Nyange tarafani Fizi. Unaona? Kila kitu kimepoya kabisa. Kila kitu kimelala, raia hawaendi kwenye mashamba yao. Na wale wengine ambao wako wanafanya biashara zao za kutoka sehemu kijiji kimoja kwenda kijiji kingine, pia inakuwa ni wasiwasi. Sasa hivi hawezi pita jioni. Jioni ikifika hivi kila mtu anajifungia kwake. Huwezi kutembea, huwezi toka sehemu uende sehemu. Unakuwa kuna wasiwasi, unajiuliza, je, nikikutana na hawa vijana nitakuwa salama ama nini kitatokea? Ni lazima hawatakuacha salama. Kama una mzigo wako watakunyang'anya, kama una kitu chako watakupiga, pesa watachukua, na ikiwezekana hata kukufanyia vitendo vingine vya kihalifu vibaya na zaidi na zaidi wako wanafanya. Sasa hali kama hii ndio hii wananchi wako wanalilia, wanahitaji usaidizi kutoka serikalini. Ripoti zimepelekwa kwa viongozi wa serikali, kwa viongozi wa jeshi, viongozi wa usalama wa taifa na mambo gani, lakini mpaka sasa hivi bado wananchi hawajapata suluhu. Wanazidi kusubiri sababu wanasema kwamba siku zote haraka haraka haina baraka, ni heri kwanza kusubiri na kuona nini ambacho kitafanyika ili watu waweze kupata suluhu, kwa sababu hali ikiendelea hivi inaleta mashaka na watu watakuja kuuana bure kwa mambo yasiyokuwa na faida. Ndio maana serikali inafanya uzembe kidogo kwa kuwaacha wa vijana waendelee. Hao sio wazalendo. Naona hao sio wazalendo, wamekwisha kujiengua katika uzalendo, wao wamekuwa ni maadui. Yaani hawa ukiwalinganisha na kina Corneille Nangaa na M23 na RDF ya Rwanda pamoja na ADF na ADF NALU, wakina Codeco, wakina Zaire, ndo hawa nao pia wamekuwa hivyo. Ina maana hawa wamekuwa Zaire sasa ya huku maeneo ya Fizi. Kwa hiyo muungano wao ni Twirwaneho na wengine ambao Red Tabara, hao ndo muungano wao, sababu hivi ndo vikundi ambavyo viko vinayumbisha usalama ndani ya tarafa la Fizi jimboni Kivu ya Kusini. Nafikiri kwa mtu yote mwenye taarifa sahihi ndo hii taarifa ambayo mimi nakupa, na kwa mtu yote mwenye kuhitaji mengi zaidi usikose tu kuendelea kutembelea Baraka1 TV. Kikubwa ni kushare na kusubscribe, utapata habari za moto kutoka kote nchini DRC na pia na zile habari za Kivu ya Kaskazini ambako sasa hivi vita viko vinaendelea kati ya M23, RDF ya Rwanda pamoja na jeshi la Congo FARDC na Wazalendo. Endelea kuangalia Baraka1 TV. Rajabu Kiza Kabonga. Asante sana.